Awali ya yote niwashukuruni sana waandishi wa habari, sio tu kwa kuja leo, lakini kwa mara zote kuwa tayari kufanya coverage ya event zetu kama Simba, lakini kinamna ya pekee kwa coverage yenu kubwa sana ya wiki iliyopita iliyohusu kibegi. Kwa kweli mlitisha sana kama kibegi, kwa kweli tunawashukuruni sana. Jingine la pili, ningependa kuzungumzia mpango tukielekea kwenye wiki ya Simba na kisha siku ya Simba Day. Kimsingi Simba inatoa uzito mkubwa sana kwenye wiki ya Simba, kwani ni wiki ambayo klabu hii huwa inarudi kwa ajili ya jamii na kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Maana yake ni nini? Ni kwamba wiki hii ni wiki ya utambulisho wa wachezaji wetu, ni wiki ya mashabiki wa Simba kutoka kifua mbele na kufurahia timu yao bora kabisa, lakini pia ni wiki ambayo Simba itarudi kwenye jamii na kwenda kutoa misaada kwenye jamii na kwenda kutoa damu. Nadhani hili pia Ahmed atazungumza kwa kinaga ubaga vitu gani vitaenda kufanyika, lakini ni wiki ambayo Simba itarudi kwa jamii. Lakini pia kwenye siku ya Simba Day, hii ni siku ya kilele kwetu sisi ambayo lengo lake mahususi ni kuwatambulisha wachezaji wetu kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Tushukuru kwamba kambi yetu ya Uturuki inaendelea vizuri sana na wote mmeona matokeo ya jana ambayo ilikuwa ni suluhu ya goli 1-1 na mechi ilikuwa nzuri. Nadhani mmeona clip ya mwalimu akizungumza maendeleo mazuri ya klabu yetu kule Uturuki. Nikirudi kwenye matukio yetu haya makubwa mawili ya Simba Week na Simba Day, eneo jingine ambalo kwenye wiki hii tutalifanyia kazi kubwa, tunategemea tuwe na mnada ule wa kibegi pamoja na jezi zile. Nadhani tuliahidi hilo na tutategemea kwamba mapato yake yaende kwenye kusaidia wadi ya kina mama kwenye hospitali ya Muhimbili, lakini pia Zanzibar, kwa sababu tunatambua wazi kwamba mashabiki wa Simba wako Tanzania bara na visiwani. Hili ni jambo la msingi sana. Kinamna pekee nikimalizia kuzungumza katika level ya juu au ya kimkakati, ili nimpe Ahmed Ally ili aweze kuingia ndani kwenye maelezo ya wiki ya Simba na Simba Day, ni washukuru sana washirika wetu wakubwa kwenye wiki hii ya Simba ambao ni CRDB Bank, lakini pia kuna washirika wengine wakubwa ambao wataingia kadri siku zinavyokwenda. Wote mnatambua Simba iliingia kwenye makubaliano ya ushirikiano na benki ya CRDB ambao wao account za Simba zinapatikana kwa mashabiki tawi lolote lile la Simba, lakini pia account za watoto na wakina mama, na account hizi tayari zinafanya kazi. Pia NMB ambao nao bidhaa zetu zote za Simba ambao ikiwemo Simba account, account ya watoto na wakina mama, nao wiki hii watahusika kwenye kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanapata huduma hizi. Na tujue wazi kwamba huduma hizi zitaambatana na bima ya maisha, lakini pia.